Tuelekee Njombe ambako naambiwa wakazi wa mkoa huo wametakiwa kuwapa kinga na matibabu wanyama wanaowafuga majumbani wakiwemo mbwa na paka ili kuwaepusha na magonjwa ama kuweza kupata kichaa cha mbwa ambacho kimekuwa na madhara mengi kwa binadamu. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Utamaduni wa kufuga wanyama kama vile mbwa na paka umetakiwa kwenda sambamba na huduma za kiafya kwa wanyama hawa, ikiwa ni pamoja na kuwapa chanjo na matibabu mengine ya muhimu. Wakati serikali ikiendelea kutoa chanjo ya kichaa cha mbwa, kumekuwepo na wananchi wasiojua umuhimu wa chanjo, huku wengine wakifuga mbwa wengi wasioweza kuwatunza.
Ni bora kuchanja mbwa kwa sababu usipochanja wana madhara makubwa sana wakishamng'ata binadamu.
Tuwapende mbwa kama sisi wenyewe tunavyojipenda. Kama unamfuga mbwa, ina maana umeongeza mtoto, mjali kama mtoto.
Ipo hatari kwa kuwepo na mbwa mitaani wasiokuwa na mlezi, kwani hukosa matunzo na ni rahisi kusambaza ugonjwa endapo wanakuwa nao.
Mimi mwenyewe ni mmoja wapo, nina mbwa mtaani, nimeshindwa hata kumkamata. Kwa hiyo nimempa ruksa, kama mnapita kuwaua sawa tu, hamna faida ya kubaki kumwacha anazurura tu, alafu mwisho atakuja kutuuma.
Daktari wa mifugo kutoka halmashauri ya wilaya ya Njombe, Anthony Mwangolobe, anaeleza namna wanavyoondoa mbwa wanaozurura na kuhatarisha usalama wa raia.
Tuna changamoto kubwa sana Njombe hiyo ya kwamba watu wanakuwa wanafuga mbwa, lakini anapohama hahami na mbwa, anaacha mbwa. Kwa anakuwa ni mbwa ambaye hana mwenyewe, halishwi, kwa anakuwa ni mbwa ambaye ni mwizi tu, anazurura mitaani, akiona kuku anakamata na vitu vinginevyo. Kwa hatua ambazo tunachukua ni kwamba pamoja na hiyo kazi na changamoto kubwa sana, tunachukua jukumu la kuwinda mbwa kwa kutumia bunduki. Tuna bunduki ya halmashauri na risasi zipo. Tuna mtaalamu ambaye tunamtumia wa kuwinda mbwa, kwa tunamkodi huyo mtu, tunazunguka naye mitaani kwa kushirikiana na watendaji na wenye viti wa mitaa husika.
Hata hivyo, wananchi wenye mbwa na paka nyumbani bado wanahimizwa kuzingatia afya na tiba ya wanyama hao ili kujiepusha na hatari ya kupata maradhi ya kuambukizwa kutoka kwa wanyama hao. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.